Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya hii video ambayo inamuonesha HARMONIZE bwana akiwa na huyu mama akiwa anamchangia mahindi, akiwa anamuungisha mahindi ya kupikwa haya. Unaona bwana, na HARMONIZE bwana, ili jambo limewagusa watu wengi na kila mmoja hapa amefunguka lake. Wapo ambao wamempongeza, wapo wengine wanasema oh bwana sio poa kumrekodi na vitu kama hivyo. Hebu tuangalie, alafu nitakupitisha kwenye maoni ya watu.
I'll show you what it is. So shilingi ngapi?
700 kwa 800.
700 moja.
Eh, kwa 800.
Ukinitafutia mlaini nakupa 5,000. Mlaini 5,000.
Laini sana.
Mlaini eh? Mlaini mzuri. Nataka milaini miwili. Njengo. Pita kule nichukulie 10,000. Nyingine. Ndio unautafuta mlaini?
Laini sana sina. Laini sana sina.
Wewe nitolee tu kawaida, chukua tu, chukua.
Mahindi yenyewe sasa hivi yanasumbua.
Haina shida, nipe tu hiyo, chukua hiyo. Nitafute tu mzuri tu wa kawaida. Siji stress. Hata huo mzuri.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yeye akaja akasema kwamba acha kumsifia mtu hivyo, anayejua na roho nzuri ni Mungu peke yake. By the way, huyu akaja akasema kwamba angalia mpaka mwisho, yani huyu kaka huwaga ana moyo wa utoaji. Anasema kwamba ndio maana anabarikiwa mno. So hapa anasema kwamba wacha kumsifia mtu hivyo, anayejua ana roho nzuri ni Mungu peke yake. Anasema kwamba kuna muda tupunguze kuwasifia sana watu. Yakaja akasema pia kwamba muulize Angela kama ana moyo wa utoaji au Ibra, utajua. Anasema kwamba mtafuna watu hana, kwamba utajua kuwa ni mtafuna watu, hana msaada huyo, ni mchoyo, ana roho ya gubu. Naona bwana. So huyu hapa anasema HARMONIZE hana hata roho ya utoaji. Mwenye kujua hilo ni Angela pamoja na Ibra, kwamba wale ndo waulizwe, wataweza kueleza ukweli kuwa HARMONIZE ni ana moyo wa gubu, ana roho mbaya. Yakaja akasema anayetoa huwa haoneshi, ukiona anatoa kwa kutaka kuonekana, basi hiyo ni content brother. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba bora amepaka rangi kwenye miguu. Yakaja akasema ni ya zamani lakini hii video. Kwa sababu kwamba hicho kidole umekiona, lakini kwa sababu kwamba Konde Boy akaweka maji ya moto. HARMONIZE kuna robot huko Marekani halija kwamba hujalisikia, linakufaa sana, penda penda wewe. Yakaja akasema kwamba kutoa mbele ya kamera ni kukuza brandi, yani biashara. Mungu sio fara nyie, hawezi mbariki mtu kwa dhambi kama hiyo. Yakaja akasema pia kwamba anajua aliokota, ndio maana hajajisahau. Lakini anaonyesha kwamba alijua alikotoka. Alikotoka ndio maana sasa ameandika aliokota. Yakaja akasema pia kwamba mimi napenda HARMONIZE jinsi ambavyo siku zote waga anajitoa kwenye jamii. Kwa sababu kwamba vidole kapaka rangi jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, inapendeza kuona binadamu tunasaidiana. Yakaja akasema kabisa mpaka nimecheka. Anasema kwamba hivyo ndivyo ninavyotafuta mlaini. So hilo swali watu wengi kweli kweli wameweza kuliona. HARMONIZE anamwambia huyu mama kwamba kwa hiyo hivyo ndivyo unavyotafuta mlaini. Jinsi ambavyo mama alikuwa anahangaika kweli kweli kulitafuta hindi au hindi laini. Kwa chini huko anazama, anaenda wapi huku na kule. Unakuta sometimes miaga nanuaga pia mahindi haya. Unakuta anamwambia tafutie laini, anatafuta anaenda chini, alafu anakuja kutoa muhindi wa kawaida sana. Au sometime wa ovyo sana, alafu Chukua tu kwa juu pale, unakutana na hindi ambalo ni zuri sana. Sio kwamba anapokuwa anapanga kwa ajili ya kuja kuuza, sio kwamba mazuri anayaweka chini, mabaya anayaweka juu, no. Ni kwamba anaweka tu ovyo ovyo, lakini ukimwambia nitafutie mzuri, basi anazama chini, kumbe hata kwa juu unaweza kukuta lipo laini. Huyu akaja akasema, kwani hicho kinywaji angekiweka ndani angepungukiwa nini? Mbona mshamba hivyo? Huyu akaja akasema, wewe ndo mshamba kupangia watu maisha na kupangia watu cha kufanya, wacha makasiriko bro. Huyu akaja akasema, jamani, Konde Boy kapaka rangi kucha za miguuni. Huyu akaja akasema kwamba anashangaa hata mimi aisee, kwa sababu kwamba baraka za Mungu huja na mambo mengi sana. Wapo wanaosaidia watu kimya kimya na hawataki kujulikana wala kuchukua video. Na vile vile msaada ni moyo, usiweke dhamira kwamba namsaidia mtu ili Mungu anilipe. Wapo maskini hawana kitu pia. Ukimuomba msaada anakusaidia. Naona bwana. So huyu hapa anasema unaposaidia mtu usisaidie kwa dhamira kwamba na mimi Mungu atanisaidia. Kwa sababu wapo maskini ambao pia hawana kitu, lakini ukimuomba atakusaidia pia. Akaja akasema fact is, kwa sababu kwamba kutoa ni moyo, jeshi hana baya, Mungu azidi kumzidishia zaidi. Akaja akasema Mungu wa watu, mama wa watu mpaka anatetemeka maskini. Akaja akasema ila Konde always funny, amemwangalia kwamba ila Konde anasema kwamba always funny watching him anaposaidia watu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo ndio unatafuta mlaini, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mtoaji haoneshi, unamsaidia mtu kimya kimya. Anasema 10,000 ndio unamrekodi mtu.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.